Yes, mambo vipi Tanzania, mambo vipi everybody. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Mara nyingine tena tunakutana hapa kupitia eTalk ya Rick Media ambapo tunazungumza na wadau mbalimbali wa entertainment industry, na leo hii niko na ugeni all the way kutoka USA, right? Hivi ni USA, si ndio?
Yep. Yeah.
Anaitwa Rhino the Don, si ndio? Tunaenda kuzungumza naye hapa mambo mawili matatu. Amekuja kutembelea studio za Rick Media. Yeye ni msanii wa muziki. Yes, so tunaenda kufahamu mengi sana kutoka kwake tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Godbag. Kama unavyoiona hii hapa, tunaelekea kwenye weekend, so hakikisha unapopita sehemu yoyote, sehemu yako ya kupooza moyo, mida kama hii hapa, umemaliza zako kazi, basi hakikisha unapata Godbag kwa sababu haina hangover wala vitu vingine vyote vibaya. Lakini pia tuko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers na Magic Gypsum Board ambayo inatoka pale Magic Builders International. Mzee wangu, mambo vipi?
Oi baba. Da, shwari, maisha ndo haya haya.
Mambo yanaendelea?
Yeah.
Karibu Bongo.
Asante sana.
Una muda gani toka uingie Bongo? Mnakumbuka last time tulikuwa tuna chat, tunaambia bwana mimi nakuja Bongo na nini, kwa sijajua unaingia lini.
Na kama siku 3 kwa sababu nimeingia Monday. Yeah, nimeingia Monday usiku, which means na siku 3 kama na masaa kadhaa hivi.
Okay.
Yeah.
Mwingine anaweza kauliza labda Rhino the Don ni nani? Anatokea wapi?
Rhino the Don ni msanii wa Kiafrika ambaye anajishughulisha na masuala ya mziki in the diaspora. Nimetokea nchini Marekani. Yeah.
Okay. Umetokea Marekani. Yaani mkazi, ni raia wa Marekani, right?
Yeah, mi ni raia wa Marekani kwa sababu kuwa raia wa nchi si lazima uzaliwe pale, bali ukishabadili uraia uwe naye ni raia pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeshabadili uraia sasa hivi wewe ni Marekani.
Kaka nataka kunichonganisha.
No, kujua ni muhimu unajua.
Yeah, of course nimesha change uraia, to be honest.
Okay.
Yeah, so mi ni Marekani, ndio maana nimesema kwamba eti msanii wa mziki wa Kiafrika kutokea Marekani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asili yako ni ya wapi?
Asili yangu mimi before kwenda Marekani mimi niliwahi kuishi, ina maana mimi kujifahamu mimi ni nani kama nani. Niliwahi kuishi Kigoma and then nimeishi Mwanza kidogo and then nimeishi Dar hapa hapa kidogo and then yeah, ndio hivyo.
Mwingine ukimwambia nimeishi Kigoma, sorry, tunataka tujue more details from you. Ni vizuri, una mashabiki pia wapo hapa Tanzania. Ukimwambia nimeishi Kigoma, nikikusikia the way unavyo sound, it's like umetokea Kongo kidogo, na kuna ladha fulani naisikia kutoka kwako.
Oh yeah, of course mimi nina damu za Kikongo, lakini si unajua kuna ile kwamba wewe umezaliwa. Unajua babu zako, yani babake na babake na babake na babako huko chimbuko lake ni Kongo. Lakini wewe kujifahamu wewe ni nani, hata hiyo Kongo yenyewe huifahamu.
Kwa hiyo umezaliwa Tanzania.
Mimi nimekuja Tanzania na kama miezi.
Okay, sawa, ulizaliwa Kongo.
Yes, nimekuja Bongo kama nina kama miezi hivi.
Na ulikuja huku for goods au kuna changamoto Kongo? Mato.
Ilikuwa for goods.
Okay.
Yeah.
Safi. Haina shida. At least tumekufahamu bwana ndugu yetu.
Okay kaka.
Karibu sana Bongo.
Asante.
Tuambie nini ambacho uko nacho kwa sasa kuhusiana na project zako, nini ambacho umekuja kutuletea hapa Tanzania na Swahili speakers wote.
Sasa hivi nimewaletea project yangu mpya ambayo nimeshirikiana na Api ambaye ni msanii kutokea hapa. Inaitwa Sweet Ginger.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho umekiona kwa app ambako kama kufanya naye kazi?
Talent yake, kipaji chake, na nilitafuta msanii ambaye ana uwezo wa kumeza maneno ya Kiingereza. So nilivyocheki kwa East Africa nikaona Api anafiti kwenye ile project.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi wa diaspora wamekuwa wakilalamika sana hawapati ushirikiano kutoka kwa wasanii wa Tanzania. That's true.
Wa diaspora kama kina nani? Kwa sababu hao unawazungumzia wewe, nahisi kwamba eti mimi ndo nimewafungulia milango ya kutengeneza kolabo.
Ndio.
Na mimi ndo nimeshatengeneza kolabo na wasanii ambao wana majina makubwa. Sasa kama mimi sijalalamika, nani mwingine kalalamika?
Wengine wapo wanasema kwamba kuna wasanii, baadhi ya wasanii Bongo wamekuwa wakitumiwa fedha za kolabo, wanakula, lakini pia wakiambia bwana okay tumefanya, anaweza akafanya ngoma kwenye kupromote sasa, hata kupost tu pale Instagram kwamba nimefanya kolabo na fulani, unakuta hafanyi. Kwa hiyo imekuwa kama ni kilio kwa wasanii ambao wako diaspora, kwa sababu wanajua kwamba hawawezi kuwafikia maybe kwa urahisi kiasi hicho.
Yeah, inawezekana na it depends na nature ya msanii mwenyewe uliye collaborate naye, kwa sababu kuna wasanii wale ambao wana tabia kusema kwamba wanamchukulia mtu poa. Sawa, nimetengeneza naye collab, haya basi kashanilipa hela zangu, tunaondoka. Hususan sana hizi collab za East Africa, si kwamba eti mna saini makaratasi kwamba tukitengeneza collab hii Basi utakuwa una promote, basi utafanya kitu fulani. Hiyo mikataba haipo. Sasa msanii anapokuwa ni mchanga, yeye anamfuata kakake kutoka East Africa au anamfuata dada yake, anampa kolabo, yeye hajajua protocol za kolabo zinahitaji kitu gani. Sawa, yeye anachokijua tu kwamba nimepata kolabo hii, basi tutashirikiana kwenye mambo mengine. Kumbe yule msanii na kolabo zingine zinatoka zile, si kwamba eti mimi nakuface Rick Media hivi naomba kitu fulani, ni labda namface manager wa msanii. Kumbe yule manager naye amejiwekea pale dau lake kidogo.
Okay.
Nakwambia kwamba eti kolabo na msanii wangu unatakiwa ulipe, tuseme kwa mfano 200,000, sawa? Natolea ni mfano tu, lakini sio kwamba hayo ndo malipo.
Ndio.
200,000. Sasa ile 200,000 anajua atafikisha kwa msanii wake 100,000, yeye anapasua kwanza 100,000, alafu kwenye ile 100,000 atakayompa msanii wake kuna makato yake tena, si yale ndo malipo kutokana na agreement zao, labda tena ana 30,000 zinatoka kule tena. Ina maana msanii anabaki na 70,000, yanaondoka na 100,000 30,000. Msanii atakapokuja kugundua sasa meneja wake alilipwa 200,000, yekafikishiwa, I'm sorry, yekafikishiwa 70,000, da inamkata, inavyomkata, kumbe ndo hivi wananichezea.
Okay. Yeah.
Inapokuja hata wakati wa kurelease zile video au vitu gani, msanii hana shauku ila kusema kwamba eti ngoja ni push project. Lakini nahisi tu ni kutokuwepo kwa makubaliano mazuri kati ya wasanii, ndio maana hayo yanatokea.
Okay.
Lakini vile vile inategemea na nature ya msanii muhusika, kwa sababu makubaliano ya, tuseme kwa mfano, makubaliano hayapo, lakini msanii ana uwezo wa kupushi ngoma. Kwa nini wewe usimwambie kwamba eti kaka Rhino au kaka sijui msanii B, tumeachia project yetu hii, lakini naona misingi kama si mizuri, mimi namfahamu Rick Media, mimi namfahamu sijui mtu fulani, kwa hiyo tuweke budget before ku release project. Mziki wa sasa hivi ni budget ndio ina push project, kwa hiyo tuweke budget chini before ku release kazi. Kwa nini wasishirikiane nao? Ni kwa sababu ya nature yao ni ya kudharau dharau.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie pia kumekuwa kuna kasumba fulani kwamba wasanii wa diaspora wananchi wa kule hawapi support. Yaani inamaanisha kwamba diaspora wenyewe hampeani support when it's come about kuhusiana na wasanii kwenye sekta nzima ya muziki. Yaani mtu yuko radhi akaangalie show ya Burna Boy, lakini show ya Rhino the Don hawezi kwenda kuangalia. Ni kweli kwamba watu diaspora mnadharaulika, wasanii wa diaspora kule? Au sometimes hata wasanii wa kutoka hapa hapa nyumbani, wasanii wakubwa tu wanafika diaspora, lakini nyinyi hamjitokezi kwenda kuwatazama hao wasanii kama vile Nigeria wanavyofanya.
Ina depend na ukubwa kwanza wa wasanii. Wasanii kutokea hapa kutokusapotiwa kule sio jambo la kushangaza.
Kwa nini?
Ni kwa sababu mziki wetu wa East Africa haujatusua sana nchini Marekani kama ulivyotusua mziki wa Nigeria. Sawa. Nakupa mfano. Sasa hivi una uwezo wa kumbuki msanii mkubwa yeyote unayemfahamu wewe kutoka East Africa, ukampeleka state fulani kule akalaza uso, alafu demand yao inakuwa kubwa. Okay, ni vizuri sana kwa sababu mimi kwenye masuala ya kuita wasanii nini nini nishayafanya. Si tushapeleka kina P Square, tushapeleka kina Chameleone, tushapeleka kina Tubaba yule wa mchini Nigeria.
Yeah, Two Face.
Yeah, so ni vitu ambavyo mimi navifahamu sana. Mimi mwenyewe najua kwamba kwenye state yangu mimi wakimleta mtu fulani tutakula za uso. Sijui unanielewa. So ni vile tu mziki wetu huu wa East Africa haujatembea sana. Yeah, haujatembea sana, na kule system ni kwamba watu wanafanya kazi kaka, watu wengine wanafanya kazi weekend. Ili sasa mtu achukue day off, apoteze hela zake, ili apoteze hela zake zingine kwenda kukuangalia wewe. Ni must wewe msanii naye huo una ushawishi mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sababu kuu ambazo zinasababisha wasanii wa Bongo wakose shows Marekani ni kutokana na hizo.
Hiyo ni sababu mojawapo, kwa sababu unajua, okay, mimi, tuseme kwa mfano nimembuki msanii au msanii A kabukiwa kule, sawa, mziki wake haufanyi vizuri kule. Kaka, mziki sio wa kuimbia kabila.
Kwamba eti mimi Msukuma anaimbia Wasukuma wenzangu, mimi Mua anawaimbia wa wenzangu. Mziki ni unaimbia dunia. Sasa kuna mtu unaweza ukajihisi kwamba eti mimi ni mkubwa sehemu fulani, kumbe wale wanakuonyesha wewe ni mkubwa ni wale watu ambao wametokea wewe ulipotokea. Lakini kwenye wale watu wengine kama African Americans, kama kina Chinese, wale wa Latinos, mziki wako haufahamiki. Sasa wale ndio wengi sana kule ukikompea na watu wanaotokea East Africa.
East Africa.
And then hao watu wanaotokea East Africa, kaka, wanafanya kazi kila siku kuwa convince hao. Kuna mwingine kweli ana shauku la kusema kwamba eti naenda kwenye show ya msanii A, anapiga simu kazini, wanamwambia tukupi day off, ukienda huko unafukuzwa. Sasa tuseme kwa mfano wewe umeenda kwenye state kuna wabongo 2000, wabongo 1000 walokole, wanawafundisha yani ndo wengi wana East Africa ndo zao.
Nasikia wengi sana. Wa East Africa wengi kweli ni walokole, wameokoka.
Yeah, so yeah, familia 1000, yani kweli familia 1000 walokole hawaruhusu wanao kwenda kwenye sehemu kama hizo, sawa.
Niliambiwa bwana hiyo nikajuaga ni uongo.
Wale 1000 waliobaki wale 500 inapiga simu kazini, hawapewi days off, sawa. Kwenye 500 iliyobaki hiyo kuna 200 humu watu wana ratiba zao zingine, watu wameenda state zingine tofauti. Kwenye 300 iliyobakia hiyo kuna watu wengine wale labda hawajajipanga vizuri kimaisha, hawana hela za kwenda kulipia. Unajikuta kwenye watu wote hao, watu waliopo ready kwenda kukuangalia wewe kutoka ulipotoka ni watu 100.
Okay.
Unaona, sasa unatakiwa uwe na ushawishi mkubwa kwa sababu upate hao watu 100 kutoka nchini kwako na upate watu wengine kutoka mataifa mengine tofauti. It just depends na part of promotion ya unapushije mziki wako wewe mwana East Africa msanii.
Okay. Kachukua nili, kachukua waya. Sasa kwa nini umetumia betri?
Oh, ina maana hapa hivi nazungumza.
Okay, so tumefahamu vingi kuhusiana hilo kwa sababu ulikuwa ni swali ambalo mi binafsi nilikuwa najiuliza sana. Kwa nini watu wasanii wa Bongo wakienda nje inakuwa ni ngumu kupata shows, kupata nini na nini na nini. Sasa nyinyi kama artist wenyewe mle ndani mnajitengenezeaje misingi na mazingira kuhakikisha kwamba mnabadilisha hizo mindset za watu waliopo Marekani ambao wana asili ya kutokea East Africa waweze kusapoti wasanii wao ambao wanatoka Afrika huku Afrika Mashariki na waliopo ndani mle mle ya Marekani?
Kwanza mimi nachokifanya kwa upande wangu mimi natafuta connections za nje sana. Hata kiafrika Africa, you can believe it, mimi nina connection nyingi kubwa nje ya East Africa kucompare na East Africa. So kwa nini mimi niliamua kuanzisha hivyo? Ni kwa sababu I feel like ndio sehemu pekee ambayo tumestuck sana. Unaona, kuna mtu, nakupa mfano tu, kuna baadhi ya wasanii kutokea East Africa wamefanya kolabo na wasanii wa nje wa Marekani, lakini hujawahi kwenda studio, hujawahi kusikia kwenye kituo cha radio station kikicheza hizo project. Sawa,
Ni kweli project za wasanii wa Bongo azili Marekani?
azili kwenye radio stations hazipo kaka, asikudanganye mtu.
Mbona tumeshaambiwa kwamba kuna baadhi ya project zinachezwa kama Komasava na zinginezo.
Wapi? Kuna tofauti ya project kuchezwa kwenye sherehe za wana East Africa na kuchezwa kwenye redio kubwa nchini Marekani.
Kwa hiyo radio kubwa Marekani haziplay nyimbo za East Africa.
Kaka, sikio langu mimi halijawahi kusikia nyimbo ya kibongo. Niliwahi kusikia nyimbo ya msanii mmoja ikichezwa, inaitwa ni radio station fulani ipo Houston, Texas, ina support mziki wa Kiafrika in general. So na inamilikiwa na mwana Afrika ambaye ni Nigeria, mimi namfahamu. So niliwahi kusikia pale kuna project ya msanii mmoja ambaye sitaki kumtaja jina kutokea.
Unaweza kumtaja tu, haina shida.
Niliwahi kusikia project ya Diamond pale kwa sababu nilipeleka project yangu ikachezwe. Sasa nikasikiliza hicho kipindi siku nzima, nikasikia kuna project mbili za Diamond, ilikuwa ni moja imechezwa pale alafu imerudiliwa kama mara tatu. So kwa sababu nilikuwa nafuatilia nione kama na mimi project yangu itachezwa mara ngapi. Sasa siku nzima ni kituo hicho kimoja,
Na ni kidogo.
sio kidogo, ila tu kwa sababu kina base na kusapoti mziki wa Kiafrika na mziki wa Kijamaican. Yeah, so lakini kusema hivi vituo vingine vikubwa kwamba nisikilize, okay, sometimes maybe vinasikika wakati mimi nipo busy nafanya vitu vingine, lakini kwa nini akina Rema, akina Asake, Tukienda hata kwenye hizi restaurant hizi, unaenda tu out, unaenda kula, upo pale unasikia Asake huyo, unasikia Rema huyo, unasikia David huyo.
Yeah, inawezekana. Ah.
Hiyo haijawahi kutokea East Africa in general.
Okay.
Yeah.
Sawa, project yetu tumeachia video, si ndio pia?
Yeah.
Video mazingira ya video mmeshoot vipi?
Ile video kwanza vipande vyangu mimi vimeshutiwa Park City ipo Utah, and then vipande vya Api vimeshutiwa Bongo. Ni kwamba nilimlipa director kushuti kama anashuti video nzima, lakini mimi nilichokuwa nakihitaji ni vipande vya Api ili viunganishwe na vipande vyangu tukamilishe video.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu wote kwenye kukamilisha hiyo project?
Hapana, hapana, ila ni miongoni mwa project ambazo zimenigharimu mpunga, na si tu kwenye video, kuanzia kwenye audio.
Kama shilingi ngapi?
Kishilingi kaka, kusema ukweli pale ni zaidi ya dola 3,000 ile audio.
Au dola ngapi? Okay.
Unajua ni kwa nini? Ile project imetengenezwa na Chris Beat.
Chris Beat kutoka Nigeria.
Ya Chris Beat kutoka Nigeria. Siku moja ukipiga story na Mondi au siku moja ukipiga story na Zuchu, wanajua rate zake kwa sababu yeye au ndo wasanii kutoka East Africa ambao wameshatengeneza, au Konde Boy. Wanajua rate za Chris Beat, project moja anatengeneza kwa bei gani. Sasa ile project nilitengeneza mwaka 2021. Nikakamilisha kabisa, nikasema da, na project kali. Sasa unajua kuna mazingira yale ukiwa na project unakuwa unairudilia rudilia tena hivyo, unasema ah, mbona hivi si ya pili kali, lakini mimi kama vile kuna mtu mwingine akifanya kitu hapa kitakuwa kikubwa zaidi. Nikamface Chris Beat baada ya mwaka mmoja. Wakaja wale watu wengine ambao wanaimba kama kwaya hivi, wameshiriki hata hivi kwenye project fulani za Davido hivi. So wakaingiza zile vocal, wale watu tena nikawalipa. Ikabidi tena nimlipe mtu wake wa kumix tena ile project. Ikakamilika tena, nikawa nayo, nikasema hapa sasa kiboko tunaondoka. Nikaendelea kusikiliza tena, baada tena ya miaka miwili ndo mwaka huu sasa nikaona mbona hii verse ya pili kama si ya kwangu, akika mtu mwingine atafiti zaidi, ndo nikamtafuta Api. Api kaweka vocal zake, nikalipia Api studio session hapa, akaingiza sauti zake ikabidi tena nizipeleke Nigeria ili wamix na kumaster wakamilishe project.
Okay.
Nikalipia tena. Unaona, yani pale ni zaidi ya dola 3,000 ambazo ni sawasawa na zaidi ya milioni 8 kwenye audio.
Yeah.
Hapo sijahesabu video.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tuambie kwenye social media unapatikana vipi in case mtu anataka kustream, kufahamu zaidi kuhusiana na wewe.
Yeah, mimi napatikana kwa jina la Rhino the Don, Instagram ni rhino_the_don, na kwenye mitandao mingine ya kijamii ni Rhino the Don.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nashukuru. Bila shaka kuna chochote cha mwisho unataka kuambia mashabiki zako?
Eh bana, mimi nachotaka kukuambia tu nyinyi ndugu zangu ambao mnaimba muziki wa kidiaspora, mwaka huu mkaze, kwa sababu nawapeleka puta kweli, nina mawe. Kwa hiyo na nyinyi mjiandae na
Umeshafanya collab pia hapa Bongo zingine?
mimi
Nyingine ushafanya ukiacha na app ambayo imeshatoka?
nyingine hapa nimekuja, au kama kwenye historia yangu mimi hata before sijaja nina collab zingine na wasanii wengine ambazo hazijatoka.
Wakati umekuja. Kama nani?
Ah kaka. Kaka na collab nyingi kaka, lakini siwezi kusema hapa, ila naweza nikakusikilizisha off mic kama nitazipata, lakini zipo tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Okay, asante kaka.
We wish to have you next time tena ukija Tanzania tupige story kama hivi, tuzungumze mengi.
Haina shida kaka.
Ukija uje na tuzo zingine hapa.
Haina shida kaka.
Au sio? Yes, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na my brother hapo Rhino the Don, na behind the camera my man KB ambaye amesababisha mimi na brother hapa tuonekane kwa pamoja. Till next time, bye bye.